Tutabadili ratiba kidogo. Mheshimiwa amesema kwamba anapaswa kwenda mahali pengine. Kwa hiyo ningependa nimkaribishe atupe speech yake na baada hapo tutampa tuzo yake tuweze kuendelea na wakati mwingine. Karibu sana Mheshimiwa PSC wa Taifa Gawa.
Yao wanapenda
Makofi, makofi mengi, makofi mengi.
wanatupenda sawa, wanaongea kuhusu mimi, mimi naimba kuhusu wao, wanakaza nikikaza, wanajifanya mafisi na waambia wanichomekea, wanakimbilia polisi. I know what it they say, watoto wadogo domekwa kwenye mapaja, ukileta mabitoto wewe unatupwa kama haja. My rap so delicious, sifanyi collab MCs kuwashirikisha.
Hamjambo? Mambo? Walimu wote mlioko hapa, shikamoni. Tuwapigie makofi walimu. Kuna form ngapi na form ngapi hapa? Form 1? Form 1 wanyoshe mikono. Form 2? Form 3? Form 4? Form 5? Form 6? Naomba tusikilizane. Toka nimefika hapa nilikuwa naona watu wakiongea hapa, wanafunzi na wenyewe wanaongea. Nikaona kwamba wanafunzi wanapoteza fursa ya kuwa na akili nyingi. Ukitaka kuwa na akili nyingi, sifa ya kwanza ni kusikiliza. Sifa ya kwanza ni kufanyaje? Kama huna akili nyingi, unataka kuwa na akili nyingi, jifunze kusikiliza. Kwa hiyo tunasikiliza au bado tunazungumza? Nikisikia ukimya nitazungumza, nisiposikia ukimya narudi kukaa. Bado nasikia noise. Utulivu unakuja. Hizo kelele mlizozisikia ndio zinakushambulia ukiwa kama mwanafunzi. Ukiamka asubuhi kelele, ukifika shuleni kelele za mitandao, stori za mziki, stori za udaku, utoro. Nini kingine kinawapigia wanafunzi kelele? Hebu tukae kimya tena. Tupo kimya. Sasa nimeambiwa nitoe speech ya role model speech. Speech yangu nitapenda niitoe wakati wanafunzi wakiwa wako kimya zaidi. Nimesikia form 1 wako hapa. Mimi nilivyokuwa form 1 nilikuwa mwanafunzi wa pili kutoka mwisho kwenye mtihani. Sawa? Nilivyokuwa form 4 nilikuwa mwanafunzi wa pili kutoka wa kwanza kwenye mtihani. Wa pili kutoka mwisho form ngapi? Wa pili kutoka mwisho wapi? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu nilipata bahati ambayo na mimi nataka nishare na nyie. Nilipata bahati ya kuambiwa neno moja tu kwamba maisha ni magumu. Hem, rudieni kusema. Hiyo ndo bahati ambayo naamini imenibadilisha mpaka leo nilipo. Lakini nikaambiwa kwamba kuingia sekondari ni zawadi. Ni zawadi kubwa sana. Form 1, ukiwa form 1 ni zawadi, ukiwa form 2 ni zawadi, ukiwa form 3 ni zawadi. Kwa hiyo niliambiwa maisha ni nini? Na kuingia sekondari ni. Sasa turudi kwenye swala la kwanza. Kama maisha ni magumu, ukiona katika safari yako ya form 1 mpaka form 4 hauna maumivu, hauumii, Upo kwenye hatari kubwa sana. Upo kwenye hatari ya kwenda kukutana na maisha. Maisha. Kwa hiyo siri ya kwanza kwa mwanafunzi ni kupitia maumivu. Maumivu yako hivi. Wangapi hapa nyumbani wana ratiba ya kujisomea? Una ratiba ya kujisomea? Unasoma masaa mangapi kwa siku? Kila siku Jumatatu mpaka Jumapili unatakiwa uwe na masaa mawili ya kufanyaje? Usipofanya hivyo utakutana na maisha. Mwalimu akiwa anafundisha unatakiwa ufanyaje? Safi. Kama hujaelewa, ukiwa form 1 au form 2 lazima ujue topiki zako zote za kila somo. Unajua topiki za masomo yako yote? Lazima ujue topiki zako za historia, za jiografia, za fizikia, za chemistry. Alafu ujipe madeni. Kwenye historia topiki ngapi uziwezi? Ukishajua topiki ambazo uziwezi, unataka uanze kufanyaje? Kuziweza. Usipoziweza utakutana na maisha. Tuko pamoja? Kuna Wakristo hapa? Wakristo tunyooshe mkono. Biblia inasema njia ile ni nyembamba iendayo, njia ile ni nyembamba iendayo, njia ile nyembamba iendayo uzimani. Sawa? Ukitaka kuwa lawyer njia ni nyembamba. Ukitaka kuwa engineer njia ni nini? Ukitaka kupata division 1 njia ni? Sasa wewe unapita njia ipi? Nyembamba au njia pana? Maisha ni bado sisikii ukimya. Maisha ni nini? Nikisema maisha ni magumu namalizia sana. Maisha ni magumu. Sawa? Mimi nimeambiwa nitoe speech ya kuwa role model. Mimi speech yangu ina neno moja tu. Maisha ni nini? Tuko pamoja? Na njia ile ni nyembamba iendayo. Form 1, darasa la kwanza mnaanza wanafunzi kama milioni moja laki ngapi? Laki sita. Si ndio? Form 6 wanafanya wanafunzi elfu ngapi? Mtihani form 6 wanafanya wanafunzi 60,000. Milioni moja laki sita kutoa 60,000 inabaki ngapi? Njia ile ni nyembamba. Katika wanafunzi milioni moja laki sita, mtihani form 6 wamebaki wangapi? Wangapi wamepotelea hapo katikati? Kwa sababu njia ile ni nyembamba, njia ile ni nyembamba iendayo. Kwa hiyo mnaenda wapi nyie? Mnaenda uzimani? Mna hakika? Sasa ngoja nimalizie kusema tabia za watu ambao hawaendi uzimani unazijua? Ziko nyingi. Mwalimu akiwa anafundisha wewe unaongea, si ndio? Notes zimetolewa hujaandika wala hujafuatilia, si ndio? Una ratiba ya kujisomea wala shuleni huna kikundi cha kujisomea, sawa? Unajua nyimbo ya sukari lakini haujui periodic table, si ndio? Hizo ni tabia za watu wanaoelekea maisha. Mimi nilipokuwa shuleni nilipofika form 3 mpaka form 6 Niliitwa majina fulani mabaya sana. Mnayajua? Jina la kwanza nilikuwa naitwa Msongo. Wasongo wako hapa? Wasongo kama mimi mkono hivi. Nilivyoenda boarding nikawa naitwa jina baya, wanasema umetumwa na kijiji. Wale waliotumwa na kijiji wako hapa? Sawa. Wale marafiki zangu wengi Wasongo, sitaki kuwaelezea wako wapi. Tuko pamoja? Maisha ni njia ile ni nyembamba. Kuna sababu chache sana za kufaulu: kusoma, kufanya assignments, kufanya marudio kila siku, kwenda shule na kumsikiza mwalimu, kama tano. Ila kuna sababu nyingi za kufeli. Hem, tuzitaje sababu za kufeli. Utoro. Ehe. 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 Njia ile ni nyembamba. Maisha ni okay. Wanasema mwalimu mzuri lazima pia atoe solution. Nataka niwape solution. Fanya hivi. Hii huwaga nairudia mara nyingi, sijui wangapi wanaijua. Hichi kidole kinaitwaje? Kidole kidogo. Kidole. Kuna vitu vidogo vidogo vya kukusaidia kwenda uzimani. Vitaje: kuandika notes, kusikiliza, kujisomea, kuwa na timetable, si ndio? Hichi kidole kinachofuata kinaitwa kidole cha nini? Kidole cha pete ama kidole cha ndoa. Unatakiwa tu ufunge ndoa na masomo, rahisi sana. Sawa? Kidole kinachofuata ukifanya hivi ni nini? Matusi. Ila ukifanya hivi ndo kidole kirefu kuliko. Sasa wewe uko wapi? Upo kwenye mtu ambaye ni visible kuliko watu wote, au uko hapa? Yule mwanafunzi ambaye mwalimu akikuona na atamani, anajuta kwa nini leo umekuja shule, maana darasa litakuwa halitatulia, si ndio? Au unataka kuwa yule mwanafunzi ambaye mwalimu akiwa anafundisha mwalimu anasikia raha kwa sababu anaamini kuna mwanafunzi anamsikiliza. Kwa hiyo unachagua kuwa kidole kirefu kuliko hichi kidole kinachofuata kinaitwaje? Tunakitumia kuonesha pale, yule, huyu, hivi. Wazungu wanaita focus. Sawa? Ukiwa form 1 focus yako ni kwenda form 5, hamna ingine. Ukiwa form 5 focus ni kwenda chuo kikuu, hamna. Aya, kidole cha mwisho hichi kinaitwaje? Hichi ndo kinakupa nguvu, si ndio? Lazima uumie, lazima ukubali kukaa masaa mawili kila siku usome. Lazima ufanye hesabu kila siku kwa sababu hesabu ni ngumu. Sawa? Lazima uvumilie kukaa shule masaa 8 mpaka 9. Si ndio? Lazima utie nini? Kwa hiyo mkiondoka hapa mkinikumbuka mimi, mkumbuke vidole, vitu, kinachofuata, alafu sasa sikiliza, ukifika nyumbani chukua daftari lako, geuza, weka mkono hivi, alafu chora. Alafu ukishachora utajaza hivi vitu. Kama utapenda kila siku ukiwa unaamka unaviangalia, alafu unajipima, unaviishi. Chukua hatua. Nizungumze kidogo kuhusu uwezo. Dunia inahitaji watu wenye akili nyingi na uwezo. Akili nyingi na nini? Uwezo mwingi. Mimi nilivyokuwa form 1 nilikuwa naandika mashairi, nilikuwa na rap. Kuna watu wana rap hapa?
Nikajenga uwezo toka form 1, sikuwahi kuacha kurap. Form 2 nilikuwa na rap, form 3, form 4. Nilipoingia chuo nikatoa wimbo wangu wa kwanza unaitwa Niaje ni Vipi. Nani aliwahi kusikia? Nikatoa wimbo wangu wa pili unaitwa Good Boy. Nikatoa wimbo wangu wa tatu unaitwa Nakupeleka Haya, nikaanza kupata hela. Nikaendelea kujisomesha masters, PhD. Si ndio? Nikafanya maendeleo. Kwa hiyo kama una ujuzi usiufanyaje? Wenye vipaji vya muziki wapo? Sasa sikiliza. Muziki sio bora kuliko shule, wala shule sio bora kuliko muziki. Sawa? Kuimba muziki sio sababu ya kuacha shule, na kuwa shule sio sababu ya kuacha kuimba nini? Mimi nilikuwa naimba muziki, nikawa Nikki wa, nikaenda shule nikawa mkuu wa wilaya ya, simuone hivyo vitu vinavyotegemeana. Uwezo wa kuimba muziki ukanifanya nikawa nani? Nikawa Nikki wa Pili, si ndio? Lakini shule, maisha ni nini? Na njia ile ni nyembamba. Nimefurahi kuwaona, nimefurahi kusikia kwamba nitapewa zawadi ya kuwa role model. Mnamjua role model wangu mimi? Sifa ya role model, role model hatoki mbali. Shuleni kuna walimu kibao ni ma role model. Kanisani kuna wachungaji kibao ni ma role model. Nyumbani kwenu kuna kaka au mjomba ambaye ni role model. Sawa? Mimi napewa tuzo nafurahi, lakini nawashauri chukua role model ambayo yupo karibu na wewe kwa sababu unamfahamu vizuri. Sawa? Kama una kaka yako au mjomba wako ana sifa nzuri, huyo anaweza kuwa role model kwa sababu unamuelewa na unamjua. Mimi kama unaniona Instagram, kuwa makini, si ndio? Kwenye mtandao 80% tunaenda kudanganya. Sawa? 80% tunaenda kufanyaje? Lakini kaka unayemwona mtaani kwenu unamjua. Mwanafunzi mwenzako unayesoma naye unamjua vizuri, hawezi kudanganya. Kwa hiyo kama unataka role model kwenye maisha, mchague katika maeneo yako ya karibu. Anaweza kuwa babako, anaweza kuwa mamako, anaweza kuwa kaka yako, anaweza kuwa jirani, anaweza kuwa mwalimu. Sawa? Chukua hatua. Asante sana.
Asante sana madam.
Kwa naomba nikupe heshima kukabidhi tuzo NikkwaPili. Kwa niaba ya Great Hope Foundation naomba tukupatie hii tuzo. Tumekuchagua role model kwamba uwahimize wanafunzi wasome kwa bidii, watumie vipaji vyao na siku moja wewe kama wewe. Karibu sana, tunakushukuru na asante sana.
Chukua hatua.
Onyesha uwezo.